Mungu ametukomboa kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Si kwamba alikuwa anahitaji, alikuwa na mapungufu yoyote, la hasha. Ni kwa sababu ya upendo wake aliokuwa nao kwetu sisi viumbe ambao alituumba kwa sura na mfano wake. Ametukomboa bila mastahili yetu. Tunaweza kuokoka na sisi kutoka katika hali ya dhambi tukijifungamanisha na Kristo, tukifungua mioyo yetu kupokea neema ya ukombozi ambayo Kristo ameileta kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Ile Ijumaa iliyogubikwa na masimanzi, majonzi, kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo unaleta maana katika kifo chake. Kwa maana kama Kristo asingefufuka, imani yetu ingekuwa ni bure. Ni kwa kufufuka kwake yote yamekuwa na maana, kuzaliwa kwake na kufa kwake. Bila ufufuko hakuna matumaini yoyote. Na kwa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo amefungua milango, amekamilisha ile kwamba ndiyo njia, ndiyo ukweli na uzima. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haya maneno yanakamilika kwa ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba na sisi tutapita njia hiyo, njia ya mateso, njia ya kifo, lakini tukiwa pamoja naye na ndani yake tutaweza kufikia utukufu. Kumbe ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo unaleta maana mpya kabisa katika nini? Katika maisha yetu na katika kifo chetu. Wajibu wetu ni kudumu tukiwa tumeunganika na Bwana wetu Yesu Kristo, hasa katika mateso, kwa sababu imani yetu huwa inapata majaribu makubwa sana kwa sababu ya mateso, na pengine tunaweza kutafuta mbinu mbadala ambazo pengine ziko kinyume na maadili ya kanisa letu na mafundisho ya kanisa na pengine mafundisho ya neno la Mungu. Maandiko matakatifu yanasema atakayedumu mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini vile vile maandiko mengine yanasema heri wafu wafao katika Bwana, maana hao watapumzika na taabu zao zote. Kumbe iliyo mbele yetu ni kuwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa nyakati zote, na si Yesu mwingine, ni Yesu wa Ekaristi Takatifu. Tunapoipokea Ekaristi Takatifu, Yesu anakaa ndani mwetu na sisi tunakaa ndani mwake. Na kwa namna hiyo hata kifo kinapotukuta tunakuwa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Kifo kinakuwa ni heri. Haleluya! Tumeanza ibada yetu katika hali ya giza. Katekesi inahitajika hapo, wengi hawaelewi. Lakini tumeanza katika hali ya giza kuonyesha hali ya udhaifu, hali ya dhambi, tukifuata nyayo za wana wa Israeli walivyofanya katika kukombolewa kwao kutoka utumwani. Walivuka bahari. Baada ya kuvuka bahari, waliongozwa na nguzo ya moto usiku, lakini mchana ilikuwa ni wingu. Kumbe giza linaashiria hali ya utumwa, hali ya dhambi ambayo pengine hata wana wa Israeli waliipata kule wakiwa utumwani. Kila tunapotenda dhambi tunakuwa watumwa wa dhambi. Kumbe tumeanza na giza hilo, baadaye mwanga na tukaimba haleluya. Ni Kristo ametukomboa. Kristo ametukomboa. Kwa maana gani? Ni mwito na mwaliko wote kuuvua utu wa kale na kuuvaa utu mpya. Ndio maisha ndani ya Kristo, ndio maisha pamoja na Kristo, na ndio maisha kwa njia ya Kristo. Maisha yanayoongozwa na Mungu Roho Mtakatifu. Tunakombolewa kwa neema za Mwenyezi Mungu. Safari ya wana wa Israeli ndio safari yetu vile vile kuelekea kwenye utukufu. Kama nilivyosema, cha msingi ni kudumu katika kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, kuuvua utu wa kale na kuuvaa utu mpya. Huu utu mpya tunauvaa wapi? Ni wakati wa ubatizo wetu. Wakati wa ubatizo wetu tutaadhimisha leo, siku ya leo, ubatizo kwa katekumeni wetu. Tunampokea Mungu Roho Mtakatifu, na kwa njia huyu Mungu Roho Mtakatifu tunamwita Mungu ni Baba. Tunakuwa wana wa Mungu. Unatuunganisha na fumbo zima la msalaba Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake mateso, kifo na ufufuko wake. Tunaalikwa tuuvue utu wa kale, maisha ya dhambi. Ndio yale ambayo tunaona katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi wa 21. Maisha ya dhambi ambayo ni maisha ya giza, ndio utu wa kale tunapaswa kuuvua, kujisafisha, kujitakatifuza.
Ndio haya anayosema Mtume Paulo kwa Galatia: uasherati, uzinzi, uchafu, ufisadi, uchawi na ushirikina, ugomvi, mauaji, na hapa sasa mauaji ya watoto ambao hawajazaliwa, ugomvi, uchochezi na uzushi, hasira na ulevi. Haya yote ni machukizo mbele za Mwenyezi Mungu, ndio tunapaswa kuyavua, na kuyavua inachukua maisha yetu yote, si swala la siku hii moja. Maisha yetu yote ni kupambana na haya yote, kuyavua siku baada ya siku, kwa namna ya pekee kwa kujongea sakramenti ya kitubio. Tusiisherekee Pasaka yetu katika hali ya namna hii. Tuisherekee Pasaka yetu katika nuru na si katika maisha ya giza, maisha ya dhambi na hasa ulevi katika siku hii ya leo. Somo la pili linathibitisha ukweli usiopingika kwamba Kristo amefufuka. Amefufuka kweli kweli. Malaika wanashuhudia na yule kijana anashuhudia. Swala ambalo tunajiuliza, hawa kina mama walienda kumtafuta Yesu makaburini. Tafuta Yesu makaburini. Wanakuta Yesu hayupo. Sisi tumtafute Yesu wapi? Sisi tumtafute Yesu wapi? Anapatikana wapi katika maisha yetu Yesu? Ni katika neno lake. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tunaposoma maandiko matakatifu tunakutana na Kristo, anatuelekeza, anatuonya, anatutia moyo, anatufariji. Tunaposoma maandiko matakatifu tunapata mashauri, Kristo mwenyewe anakuwepo pamoja nasi. Lakini vile vile tunakutana na Kristo katika masakramenti, na hasa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Yumo mzima, tulishuhudia wakati wa Alhamisi Kuu, tulipata mafundisho. Yumo mzima katika uungu wake na katika utu wake. Kumbe tuipokee Ekaristi Takatifu, tuwe na Yesu pamoja naye katika safari yetu hii kuelekea kule ambako yeye mwenyewe ametutangulia. Lakini mbali zaidi, Yesu anatujia kwa njia ya wenzetu. Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 mstari wa 34 hadi 45. Nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa gerezani mkaja mkanifariji. Tunashukuru tendo lililofanyika kwenda kuwatembelea wenzetu ambao wako magerezani. Naomba tujipongeze kwa makofi na vigelegele. Ni Yesu, tunakutana na Kristo katika watu wa namna hiyo, yatima, wajane, tunakutana na Kristo. Walimuuliza, lini tulikutendea haya yote? Kila tunalomtendea mwenzetu tunamtendea Kristo mwenyewe. Aliye kulia kwako na kushoto kwako ni Kristo. Chochote unachomfanyia unamfanyia Kristo mwenyewe. Kumbe tumtafute Kristo ndani ya nafsi za wenzetu, hasa kwa kuwatendea yaliyo mema. Niwaalikeni hasa mtakaobatizwa siku hii ya leo, tulisome neno la Mungu, tuyapokee masakramenti, hasa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kitubio, na tuwatendee jirani zetu tukiongozwa na amri kuu ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Mungu abariki familia zetu katika siku hii ya leo, abariki jumuiya zetu, abariki parokia zetu na jimbo letu, aibariki nchi yetu na viongozi wake, rais na waandamizi wake, katika adhimisho la